Moja, mbili, tatu.
Hakuna
Mungu kama wewe. Twende.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe tu ndiwe utoshaye. Wewe tu ndiye utoshaye. Wewe tu ndiye utoshaye. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu,
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe. Hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
Bwana,
Hakuna Mungu kama wewe.
Bwana,
Hakuna Mungu kama wewe.
Baba,
Hakuna Mungu kama wewe.
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana, mtoshelevu wangu ni wewe Bwana, mtoshelevu wangu ni wewe Bwana, Bwana,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana,
Bwana,
mtoshelevu wangu ni wewe Bwana, Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana Yesu,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Yesu,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
mwaka huu, Bwana Yesu,
Mtoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana. Ilikuwa ni katika usiku, Mungu akaniletea maono ya picha ya mwaka 2023. Nami katika maono hayo Mungu akanisihi kuyaambia mataifa sawasawa na jinsi ambavyo amenionyesha. Mungu amenionyesha yafuatayo katika uwezo wa maono yake, kama mimi nabii wake amenionyesha haya ambayo nawasihi Watanzania wote wakubwa na wadogo kuyaangalia mambo haya ambayo nimesukumwa na Roho Mtakatifu kuweza kuyasema, amenituma kuyasema kwako. Wakati nilipokuwa katika maono naliona mambo na Mungu akaniambia ya kwamba asili itawageuka wanadamu, asili itawageuka wanadamu. Nikamwambia Mungu, maana yake ni nini? Kwa nini unaniambia mwaka 2023 asili itawageuka wanadamu? Nikamwambia Mungu, unasema nini? Akasema asili itawageuka wanadamu. Nikamwambia Mungu, maana yake ni nini? Akaniambia katika mwaka 2023 wale wenye kujitegemea bila kumtegemea Mungu kiukweli watakuwa ni ubatili mtupu kwa kila watakachokifanya. Nikamuuliza Mungu, nikasema maana yake ni nini? Mungu akanipeleka katikati ya shamba kubwa ambalo limelimwa na binadamu, limeandaliwa, ni zuri sana. Nilipokuwa katika ile bustani, katika ile shamba kubwa, niliona kama miche aina ya mahindi yakiwa ndiyo yanachipua. Alafu nikaona katikati ya yale mashimo madogo ambayo yako na mahindi, ninaliona mambo yafuatayo. Niliona ile miche ikikauka. Niliona ile miche ikikauka, nikasema kwa nini yanakauka? Baadaye nikaenda katika shamba jingine, nikaona shamba jingine limeandaliwa, nikaona tope kubwa sana likiwa linatokea linafunika shamba lote ya aina ya mazao yaliyokuwa yamelimwa. Nikamuuliza Mungu maana yake ni nini? Akaniambia asili itawageuka wanadamu. Nikasema hili tope linatoka wapi? Mbona linafunika mazao na mashamba ya watu na linafunika mazao? Akanirudia tena akaniambia asili itawageuka wanadamu. Nikasema maana yake ni nini? Akanipeleka katika shamba jingine, nikaona mazao yakiwa yanachipua madogo madogo katika mashimo, na nikaona kundi la panya buku wengi, panya buku, panya buku wengi.
Wale panyabuku wakawa wameruhusiwa kuingia katika mashamba, alafu wakaingia kwenye vile vishimo. Wakati wamo kwenye vile vishimo, wakawa wanakula kila mmea unaojaribu kuota juu ya lile shamba. Nikamuuliza Mungu maana yake ni nini? Akaniondoa katika lile shamba, akanipeleka katika shamba jingine. Baada ya kuenda katika lile shamba jingine, nalikuta shamba zuri limeandaliwa na limepandwa mazao, lakini kwenye yale mashimo kumekauka, hakuna zao hata moja. Na baadaye nikapelekwa katika shamba jingine, nikaona mashimo mengine ya kwenye shamba kukiwa kuna panyabuku wengi wamekusanyika kwenye yale mashimo, kila panyabuku akijaribu kutafuta chakula, lakini wale panyabuku wakawa wanakosa chakula, wakawa wamekufa katika shamba kubwa. Katika lile shamba panyabuku wengi wakawa wamekufa kwa sababu wamekosa mazao. Nikamuuliza Mungu, Mungu akaniambia asili itawageuka wanadamu. Nikamwambia Mungu nifafanulie kile kitu unachoniambia. Yeye akaniambia yafuatayo. Akaniambia wale wenye kuitegemea siasa na kumwacha Mungu, siasa itawageuka. Wale wenye kutegemea kilimo bila kumtegemea Mungu, kilimo kitawageuka, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna shida ya njaa kupitia mazao, na ikishapitia mazao ina maana na siasa haitaweza kuwa salama kwenye nchi mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida ya chakula. Nikamwambia Mungu, hiyo itatokeaje? Akaniambia shetani mwaka huu unaoanza 2023 atajidhihirisha katika mfumo wa Beelzebul. Beelzebul. Shetani atajigeuza, atakuwa anaitwa Beelzebul. Na akiwa katika mfumo wa Beelzebul, maana yake tunaposema Beelzebul ni tunamaanisha Mungu wa nzi, Mungu wa nzi, Mungu wa nzi. Beelzebul maana yake Lord of Flies, Mungu wa nzi. Kwa hiyo maana yake ili anga hili na asili yake litachafuliwa sana na huyu Beelzebuli katika mfumo wa magonjwa. Akishajigeuza akawa bwana wa nzi, maana yake kutakuwa kuna magonjwa ya kufisha ambayo yanasambaa kwa njia ya maji, kwa njia ya vyakula na kwa njia ya hewa. Kwa hiyo watu watajikuta wakitafuta, wengine wanatafuta kuponya magonjwa lakini hawatapata dawa, wengine watakuwa wanatafuta kupata chakula lakini hawatapata. Lakini Mungu akaniambia, akamaliza kwa kusema, akasema utegemevu wako kwa Mungu ndio utakuwa kinga yenu. Utegemevu wenu, kama unafanya siasa, fanya siasa ukiwa unamtegemea Mungu. Kama unalima, lima ukiwa unamtegemea Mungu. Kama unasoma, soma ukiwa unamtegemea Mungu. Amesema utegemevu wako ndio utakuwa kinga yako. Maana watu wengi wataanza kupambana kwa sababu chakula hakipo, siasa itakuwa ngumu, masuala ya madaraka yatakuwa na shida kwa sababu chakula kitakuwa ni changamoto, na majanga kama ya mvua ya uharibifu, majanga kama ya ukame na uharibifu kwa njia ya matope, matope, matope na radi vitatokea sana na kusumbua watu. Kwa hiyo jihadharini sana katika mambo haya. Wewe unayelima, basi utegemevu wako uwe kwa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 39 ya kwamba Yusufu akawa pamoja na Bwana, akamtegemea Mungu naye akastawi, na njaa kubwa ikatokea, lakini Yusufu aliweza kustawi na chakula kilipatikana kwake. Kwa upande wa wana wa Mungu, wale ambao wanamtegemea Mungu, maana yake mtaweza kufanikiwa tu kwa njia ya kumtegemea Mungu, hamtapungukiwa na kitu. Kama nchi nzima, dunia nzima, tutakuwa na utegemevu mkubwa kwa Mungu, basi tutafanikiwa. Lakini ikiwa tutamwacha Mungu, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo utegemevu wetu kwa Mungu utakuwa ni kinga kubwa. Siasa itaingia matope, siasa itaingia matope, siasa itaingia matope. Na muiombee siasa ya Afrika. Siasa ya Afrika itaingia matope, itaingia matope. Na hayo ndiyo Mungu aliyonionyesha katika tarehe 9 ya mwezi wa 12. Na haya ninayasema kwa mataifa, asikiaye na afahamu haya.
Asili itawageuka wanadamu. Haya ndiyo niliyotumwa kukwambia. Lakini watastawi wale wamtumainio Bwana, watakuwa kama mtende, watafanikiwa. Biblia inasema Yusufu akawa pamoja na Mungu, naye Bwana akamstawisha. Ninakutakia na wewe ukamtegemee Mungu. Utegemevu wako kwa Mungu ndio uwe kinga yako. Mungu akuumba wewe maisha yako uitegemee akili yako, utegemee mashamba yako, utegemee akili zako, utegemee vitu vyako. Ukitegemea mali unakwenda na maji. Haya ndiyo Mungu aliyoweka katika moyo wangu, na Mungu awasaidie kuyatunza. Enyi wadogo kwa wakubwa, sikieni hayo ambayo Bwana yasema na mataifa. Naitwa Nabii Josephat Farasi Mweupe. Amen. Utoshelevu wangu ni nani? Bwana, Bwana,
Utoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana,
Utoshelevu wangu ni wewe Bwana.
Bwana,
Utoshelevu wangu ni wewe